Au ghibta. Ndio tukaambiwa kuna ghibta, kuna na hasad, kuna na hikdi. Ghibta ni vipi? Ghibta ni ukamuona mwendani wako ana neema, ana elimu, ana mali, ana cheo, ana kazi mzuri, ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ya Rabbi rzuqni kama razaqta fulan, ewe Mola niruzuku na mimi kama ulivyomruzuku fulani, bila ule mtu kuondokewa na ile neema alionayo. Ukamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mzidishie fulani neema aliyokuwa nayo na mimi unipe kama neema uliyompa yeye. Hii kisheria si makosa, huitwa ghibta, yani kutamani kile alichokuwa nacho mtu bila kumhusudu, bila yeye aondokewe na ile neema. Kisha kuna hasad. Hasad ni vipi? Hasad ni kumhusudu mtu ile neema imuondokee ili iye kwako wewe. Kana fulani ana mapesa, yale mapesa sinayo mimi, Mwenyezi Mungu hamuondolei yale mali akanipa mimi. Hiyo ni hasad, na ni katika maradhi ya moyo. Na hasad huwa ni kama umemkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama kwamba Mwenyezi Mungu amekosea, ametukua mali amempa fulani hakukupa wewe. Sasa wamwambia Mwenyezi Mungu mpokonye yule fulani unipe mimi. Au amempa fulani elimu, wataka apokonywe ile elimu upawe wewe. Ni kama wamkosoa Mwenyezi Mungu kwa hakufanya uadilifu. Hiyo ni hasad. Kisha kuna na hikdi. Hikdi ndiyo mbovu zaidi. Hikdi ni kuwa watamani ule mtu aondokewe na ile neema, na wala ile neema wewe huna haja nayo. Kwa mfano mtu ni hafidhul Qur'an, kwa na huyu ni hafidhul Qur'an, ukamhusudu kuwa aondokewe, aisahau ile Qur'an yote, wala wewe huna haja ya kuhifadhi ile Qur'an. Au mwandani wako ana elimu au ana tabia mzuri, kwa wamuonea chuki, fulani ana tabia nzuri, huionesha, huifanya yao, huifanya mwema, wala wewe hutaki zile tabia mzuri, watakubakia kule kule kwenye uovu. Hiyo ni hikdi, na hiyo ndiyo mbovu zaidi. Kwa hivyo hasad na hikdi ni zitu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitahadharisha sana, atatuambia kwenye Qur'ani, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala msitamani kile alichowafadhilisha Mwenyezi Mungu wengine kwa wengine. Yafaa ukimwona mtu na neema unene masha Allah, au upige takbir ni Allahu akbar walillahi alhamd. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Hata na kuna kuisudu wewe mwenyewe au kumhusudu mwanao au kumhusudu nduyo pia. Kwa mfano mwana amefanya jambo zuri, ukanena tu bila kunena mashallah, pia umeihusudu. Au wewe umepata neema mzuri, badala ile neema unene mashaallah, wewe ukaisifu tu ile neema, pia utakuwa umeihusudu wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndo tumefundishwa kuwa tukiona neema yoyote yako wewe au ya mwendani wako, basi utangulize kunena mashaallah. Ndio ile mashaallah huwa ikiepusha ile hasad.